Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Diamond ametoa kionjo cha wimbo mpya. Ngoma ni kwa jina la Happy. Bonge moja la ngoma, na naweza kusema kwamba amejitahidi sana kuleta hii ngoma kipindi hiki. Kama unavyojua tayari mwezi mtukufu wa Ramadhan unakaribia kuisha na tayari umeshaisha, lakini sasa ni kwamba sasa hivi ni mwendo wa kutoa hit song. Sasa Diamond Platnumz ameweza kutoa brand new ngoma inaenda kwa jina la Happy. Happy ni ngoma mpya ya Diamond na amesema kwamba certified hit. Sasa kupitia Wasafi bana, Wasafi TV wakasema certified hit, maanake hii tayari ni hit song, na kusema na Kimkind akasema mara 1000. Sasa kama unaona kitu kingine ni kwamba Diamond ameamua kuachia kionjo hiki, lakini hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, bali kaposti kupitia ya peji ya Wasafi TV, au sio? Peji ya Wasafi TV, na huko ndiko goma lilipo, au sio bana? Imetoka ni audio, au sio? Ni audio, na kama unavyojua Diamond hataki utani kabisa linapokuja swala la kutoa kibao kipya, na kama unavyojua ni kwamba sasa hivi ndio anatajwa kuwa msanii ambaye anafanya vizuri zaidi hasa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, au sio? Kwamba yeye ndio msanii ambaye anapeleka ngoma au mziki wetu kimataifa, akiwa na jumla ya subscribers milioni 11 na laki 1 pekee. Kwa hiyo ngoma hii bado hajaiposti katika upande wa YouTube. Sasa kupitia posti hiyo Wasafi TV kuhusiana na ngoma hiyo, maoni mbalimbali ikiwemo Mr Pimbi akasema jiwe na kuweka moto, maanake hii ni bonge moja la ngoma. Mwingine akaja hapa akasema kabla huyo Kosovo hajapumua hata, au si bwana, kashaanza kula za uso. Let's go, ila Mondi another banger, sio kwa ubaya, ila sasa hivi creativity ya Simba imeshuka sana, au sio? Acha mawenge Patel, nani mwenye creativity sasa, au sio? Mwingine akasema na Simba la Masimba, kuna goma la Patoranking linaitwa Abule, kama linakuja alafu linakataa. Yani kuna ngoma ya Patoranking ambayo inakuwa jina la Abule, inafanana na hii ngoma ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama amesample na vitu kama hivyo, ni kitu cha kawaida. Mwingine akasema angemwacha Kosovo kidogo basi. Mwingine akasema kwa sababu Kosovo bado hajaenda international, basi nitazungumzia kwenye level za local. Unaweza kusema Watanzania wote wanamsikiliza Diamond tu, kwenye simu yako una nyimbo za Diamond tu. Kila media inacheza nyimbo za Diamond tu siku nzima. Diamond anaweza kufanya shows kwenye kambi zote Tanzania ndani ya usiku mmoja. Kila bidhaa inahitajika sokoni na ina walengwa wake na lazima itanunuliwa tu. Mwingine akasema kwamba ni nyimbo ya kwaya. Haters njooni huku kuna dude la moto. Kuna goma la Patoranking Abule linakuja hivi sema katisha. Umechoka mziani wa Chiku kopi she unaboa kinoma, au sio bana? Na mwingine anasema kwamba umemfuatilia nini sasa kama anakuboa? Tatizo ni hao ambao hawakopi wamemzidi nini? Wamefikia hata nusu mafanikio yake kwenye mziki, au sio? Burna Boy kila ngoma karibia zote na kopi, Mondi hamfikii, na anazokopi Burna Boy zinaenda mjini. Kasikiza ngoma ya Burna Boy Last Last na ngoma ya Toni Braxton inaitwa He Wasn't Man Enough. Kamkopi huyo dada, sikiliza anavyoanza mpaka katikati, njoo na fakti. Hata Mondi na Jux Enjoy walikopi kwa Cypro, Who Is Your Guy, lakini ndio maana Jux iliyomlipa na akatengeneza jina nje ya mipaka Tanzania. Copy sio issue, issue umeitendea haki ngoma. Kwa hiyo unatakiwa utendee haki ngoma, ngoma inatakiwa ifanye vizuri. Mwingine akasema dada msemaji wetu WCB umeongea la maana sana. Mwingine akasema kwamba mtoto wa kiume. Mwingine akasema tuondoke, hakuna kitu hapa, manake ni bonge moja, ni ngoma mbovu. Wiki moja mbele utajua kitu kipo au hamna. Tunga yako media imefuria, Patoranking mtupu, au sio? Yani anasema kwamba ngoma hii ni Patoranking mtupu, au sio? Kwa maana yake ni kwamba issue ya ku au sio, issue ya kukopi inaonekana kumwandama sana Diamond na hajaanza leo kuandama, lakini sasa nataka kusema kitu kimoja ni kwamba huyu Diamond Platnumz amepambana sana, au si bwana? Amepambana sana na kimsingi amejitahidi kuhakikisha kabisa kwamba ana maintain Status yake. Sasa nikiangalia hapa kwa peji mbalimbali kuhusiana na issue hii ya Diamond kutoa ngoma mpya, tunaona makasiriko yamekuwa mengi sana. Mfano akiwemo Mr Pimbi anasema dude ya Diamond kiboko aisee, sikiliza fact. Alafu pia akasema kionjo cha wimbo mpya wa Diamond kwenye muziki wake kajaa mnapa max ngapi? Kwa maana yake ni kwamba watu wanampa max ngapi? Mmoja anasema ngoma alipo kwenye digital platforms zote, let's enjoy good music from Diamond. Maana yake haipo mbona copy and paste, hamna wimbo hapa. Siku tatu ya ngoma itakuwa kali. Mwingine akasema basi ni noma, wimbo mzuri sana ila hapa kamdisi Baba Levo, au sio? Diamond hatari sana kama kamdisi Baba Levo, maana kila kitu anampigia yeye amsaidie. Mwingine akasema Simba jamani, sijawahi kumpiga Simba tangu nizalie, ila hii nyimbo nishaisikiliza sana, sio wangapi hapo tunajibati na muamini Simba yataenda sawa tu. WCB for life. Mwingine akasema kwamba hii ngoma amekopi kwa Pato Ranking. Kwa hiyo watu bado wanazidi kuandama hiyo issue kwamba ngoma hii atakuwa ametoa kwa Pato Ranking, au sio? Na kingine ni kwamba Diamond wala hajali kwenye swala zima la kukopi nyimbo, wasio shida zake kabisa, yani wala hana noma, kwa sababu ukiangalia hajaanza leo kufanya kazi. Mfano kuna kazi za kutosha ambazo amefanya huko nyuma wakisema kwamba amekopi. Mfano ile Jeje ambayo alitoa miaka kadhaa iliyopita, wanasema kwamba alikopi kwa Wizkid. Lakini kinachonishangaza ni kwamba Diamond Platnumz hii ngoma haipo kwenye upande wa YouTube. Sasa sijajua kwa nini, au sio? Sijui kuna shida gani ambayo imemkuta mpaka haijapostiwa kwenye upande wa YouTube. Lakini tunaona kwa upande mwingine ni kwamba mashabiki wanaisubiria kwa hamu video ya ngoma hii, au sio? Na nadhani itakuwa ni bonge moja la ngoma, na kimsingi watu wajipange kweli kweli. Sasa hivi anajipanga kuja kutoa mawe, kushusha mawe, kwa sababu tunaona kuna competition kubwa sana. Na hapa Bongo wasanii ni kibao wanaofanya vizuri, sio Diamond peke yake, kuna Harmonize, Alikiba. Lakini kwa ujio wa ngoma hii watu kuipokea na kuanza kumdanga kusema kwamba amekopi kwa Pato Ranking, maana ni kwamba kuna kitu hakiko sawa. Je, wewe unahisi hii ngoma amekopi kutoka kwa Pato Ranking? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.